Watu wananitumia.
Unaona unasikia maneno anasema anadhihaki madaktari. Sasa tunaongea na Mama Samia. Mama Samia,
Niweka kwenye nini? Kwenye nini?
nataka Mama Samia na Odo Mwalimu sijui atuambie kweli ni upi, maana si wenyewe tushachoka kumeza hizi dawa. Tumeshachoka kumeza dawa, tuambieni ukweli, msikae kimya, tunataka kujua ukweli uko sehemu gani.
Mm.
Kama ni kweli ameshakaa na rais, kwa nini asituruhusu tumeiona?
Watu wananitumia klipu zake nyingi.
Hata
Lakini mi siwezi kumjibu.
siwezi kumjibu mtu kama yule.
Siwezi kumjibu mtu kama yule, siwezi
Yule kwanza yule ni kama kada tu, yani mtu ambaye kama anatumwa.
anatumwa.
Sasa kama yeye, ila comment nimezoea comment mbalimbali, watu wanasema sasa unabisha nini? Wewe usitaki, wewe nenda kajaribu kapime, hilo ndio suluhisho. Ukiona uko fresh, ukiona uko fresh ndo hapo, kama sio hazifanya kazi.
Hello. Nzuri, hali yako? Nivumilie basi kidogo. Mi siwezi kumjibu hata kidogo.
Wewe sasa utakuwa utoto.
Eh.
Sasa yeye kama alikuwa ni kweli anaona ina mashaka, kwa nini asitumie? Alafu aone kama hazijamsaidia. Yeye anataka ushauri wa nini? Kwa sababu tiba za mbadala hazipo kwenye hali ya HIV. Tiba mbadala kuna mamoyo, kuna watu wa sukari, na pia hospitali kuna dawa. Sasa mtu atakaingilia vipi masuala kama haya?
Mm.
Japokuwa tunakuombea sana dua Mwenyezi Mungu akuweke kwa kweli. Vita hii vita kubwa, vita ya dunia. Watu wanakosa kazi sasa, kazi zao wanaona. Kuna daktari mmoja alikuwa kama kaka yangu ambaye alikuwa anampeleka huyu mtoto.
Mm. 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 Mm.
Nilikuwa nampeleka huyu mtoto. Sasa nilikuwa naomba ushauri
Halo.
Nimeshuka hapa Salama.
Ngoja nikutumie namba upige, nikutumia namba upige wa kuelekeza. Na kutumia message upige.
Ah, haya.
kwa sababu kaka huyo juzi kati nimepata misiba yake, nikaja nikampigia Jumapili ya juzi.
Mm.
Nikampigia wiki iliyopita. Sasa hivi safi.
Mm.
Nimeona yaani kama kusalimia tu dadangu. Ila kashahamishwa kwenye hicho kitengo kingine.
Mm.
Nikamwambia vipi mimi ndio, nikamwambia mimi nikapona. Akasema nini? Naambia mimi nikapona. Sasa yaani mpaka usingizi umeruka kabisa. Kaponaje? Nikasema kaponaje? Kapona.
Hello. Salama, nipe muda kidogo kama dakika 8 10 hivi.
Nikamwambia uliniambia mwaka 2027 na mwaka 2030 dawa zitatoka.
Mhm. Mm.
Sasa mimi naona zimewahi kutoka kabla ya mwaka huu. Akasema acha masiara bwana. Nikasema kweli. Nikasema wewe acha masiara. Nikamwambia yuko kwa shangazi yake Zanzibar. Kwa hiyo hayupo hapa. Usimwachishe dawa mtoto. Nikamwambia amepima kabisa iko vizuri. Iko vizuri umeangalia? Nikamwambia nimeangalia kabisa. Sasa sija kuambia nikushauri kitu kimoja. Usimwachishe mtoto dawa isipokuwa kuna kipimo kanielekeza ambao nishakusikia katika maelezo yako katika hizi clip.
Mm. Mm.
Nini sijui. Kuna kipimo anasema hicho kipimo nenda Muhimbili.
Mm.
Acha vipimo vya haraka haraka, nenda Muhimbili kampime hicho kipimo anapimaga watoto wachanga kwenye kisigino.
Mm. Mm.
Lakini kwa yeye hawezi kupima kisigino, ndio cha uhakika hicho, ndio cha uhakika hicho. Nikamwambia sasa mbona majibu mnatupa mwanzo kama ni positive ni kwenye vipimo vya kawaida vya haraka haraka. Yeye ndio hivyo. Kwa sababu ndio majibu ambayo nakupa hayo. Kwa nini usiende kucheki huko?
Eh.
Basi nikasema sema hajanieleza, yani sijamuelewa, nimeona kama anababaika. Sasa
Mm.
kwa nini eti niende nikampime kipimo cha kisigino tena cha mtoto mchanga? Kinaitwa nini kile?
PCR.
Pale nikaandika sasa, kampime hicho kipimo cha PCR Muhimbili.
Mm.
Hicho kipimo kwani ni kipimo gani?
Ah, muulize yeye alokuambia.
Yeye aliniambia ni kipimo cha mtoto mchanga ambaye anazaliwa na maambukizi.
Swali la maana ni kwa nini kwanza tulimtambua kwenye kipimo hichi, kwa nini hatukumtambua kwenye PCR?
Anasema hivi, mtoto akitumia dawa vizuri, akienda kuchekiwa anakuwa hana.
Mm. Mm.
Kwa maelezo yake yeye.
Kwa muda gani? Kwa muda gani?
Sasa ndio sijamuelewa. Hapo sasa ndio hivyo. Yaani hawawezi kukueleza vizuri sababu wenyewe pia wanaamini kama dawa hamna. Kwa hata maelezo anakupa sio maelezo ambayo yatakuwa ni hayaridhishi. Kwa mtu mwenye akili timamu kuna vitu hata ukiwaza hivi unaona kama haviingii kichwani.
Mm.
Kwa nini anakupima mwanzo na hiko hiko anapata jibu anakuambia ni positive.
Mm. Mm.
Hiko hiko kinakuja na jibu, kinakuja na baada ya kutumia dawa fulani inaonekana kama ni negative.
Mm.
Sasa na wenyewe naona wako wanaweka vikao. Kwa sababu hata huyu Cheri anasema
Mm.
Sasa hivi vituo vingi vimepungua, watu wengi sana wamepungua, wameacha dawa. Kwa sasa hivi watu wengi wameacha dawa, wamekaranta kunywa mambo yao hizo vitu vyao, watu wengi wameacha dawa.
Mm. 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 Mm.
Kwa madhara ni makubwa, ukiacha dawa madhara ni makubwa sana jamani. Muendelee kutumia dawa. Kama dawa zipo, rais nataka tulete amko atuambie kama dawa kama yeye kashamsajili na kampa kibali. Basi atuambie, maana sisi tulishachoka kumeza hizo dawa.
Namsikia, namuona, watu wananitumia klipu zake namsikiliza.
Yeah. Aisee, hii kweli ni biashara. Nilimwambia yule Dr. Umi, nikamwambia Dr. Umi, usiniambie ni biashara.
Eh.
Kwa sababu anitambui, alikuwa anitambui, anitambui mimi niko vipi. Alikuwa anajua naongea na mtu ambaye hana shida.
Mm.
Nikamwambia usiniambie ni biashara. Mimi sasa nimeamini kweli hichi ni biashara.
Mm.
Hamna. Nikamwambia
Unajua wanawafanya watu kama wapumbavu, wanafanya watu hawezi kufikiri, wafanya watu hivi. Ndio changamoto iliyokuwepo.
Hamna, mimi najua ipo siku tu ya mambo ataendaga yataisha. Na wenyewe pia washajua ukweli kwa isipokuwa tu yani kuonekana kama kwa nini wasianze wao.
Mm, mm,
Kwa nini wasianze wao kusema hichi kitu kimepatikana?
mm.
Ndio shida iko hapo.
Ni choyo tu na wivu.
Kabisa.
Wivu, choyo ndio kinawasumbua.
Hata kwenye mtandao ukiangalia kuna watu wengine wanasema dawa zipo za hospitali. Sasa naona watu waje kutoa dawa za hospitali kwa sasa hivi ambazo zitaenda kuwamaliza watu. Yaani hizo zitakazotolewa huko zitaenda kuwamaliza watu nakwambia.
Mm.
Ila Mwenyezi Mungu bwana mkubwa sana, Mungu atatusaidia.
Mm.
Niambie.
Ah, tunasubiri dakika.
Ah, okay, kumbe naenda kwa muda.
Tunaenda kwa dakika.
Hivi mikoani kwa mvua.
Mm?
Mvua.
Lakini Kibondo mvua inapiga.
Kubwa.
Inapiga mpaka gari huoni mbele. Mvua inapiga Kakonko ile yote mvua inapiga kweli kweli. Inapiga sana mvua.
Mvua kubwa.
Mm.
Ila mvua za kule nyumbani hazina mafuriko eh? Au ndio ya?
Ukitazama maji kote huku, maji kwenye barabara kote, pembeni mwa barabara maji yamefurika.
Ndio maana treni haziendi sasa.
Maji mengi sana.
Sasa treni sasa hivi hakuna.
Ah, sijui mimi sijauliza habari za.
Ndio wanasema nimesikia. Au na ndugu yangu mtakaje huko ananiambia treni sasa hivi kwa sababu ya mvua kidogo zimesimama.
Mm.
Mtu nataka niwaletee wanangu wale wawili. Sasa bado sijawatambua, nataka niwalete hapa. Ili wacheki wewe. Kushangaa kushangaa.